Hello, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Watumishi wa Mungu, mimi kibinti kilokole na wasalimia. Bwana Yesu asifiwe jamani. Watu wanaanza kusema oh, Yesu anachezewaga, yeye pia ameokoka. Mimi nimeokoka wapendwa. Kwani kuokoka ni nini? Watu watasikia kuokoka, utaokoka wewe. Watu wanajua kuokoka ni kuvaa manguo marefu, baba kabibilia kako hapa na kupita Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Ndio mnajua kuokoka. Kuna kuokoka kiroho, kiimani, unaelewa? Sasa mimi nimeokoka kiimani. Nawapenda sana. Karibuni kwenye kipindi changu kizuri sana. Mimi naitwa Leonia Mama, Facebook Leonia Mama, Instagram Leonia Mama. Nawapenda sana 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 sana. Sasa leo nataka tuongelee, wanaelewa? Nataka tuzungumze. Wakaka mpo? Na wasalimu kwa herufi kubwa. Yaani siku nyingi sijawasalimu kwa herufi kubwa. Kwa leo nimemiss ni wasalimu kwa herufi kubwa. Unajua wakaka wengi wanaamini kwenye ulokole kwamba utasikia mimi nikitaka mke bora niende kanisani, kule naweza nikapata mke bora. Unajua wanawake wengine mtaani mtaani hapa sio wanawake. Mwanamke anakupitia amevaa tuguu tumepinda hivi. Mtoto mfano vima mabega. Mimi naangaliaga tu. Nenda kanisani mimi nikutane na mtoto mzuri, mtoto anayemjua Mungu. Wakaka, ngoja kwanza niwape kisa. Yaani nikiwapaga visa tu wenyewe mnakosa vya kucomment hapo chini. Kabla sijaendelea. Shoga, kuna ubuyu. Ni utoe kwenye utipoti kabla hujapoa, maana utipoti langu linapoozaga. Si mnajua kama utipoti na lenyewe likiwa ukiweka chakula kinapooza msije mkala wa baridi bure. Ngoja tu nipunguze nisije nikafa na kilibalo. Maana ubuyu ukikaga hapa mtu anaweza kushangaa unakata kilo. Taratibu. Kisa nini? Si bora nikitoe tu. Sasa leo nataka niwaletee kisa. Sasa kuna jamaa muone muone, unajua muone muone, yani mtu ambaye mambo yake ni kiauni huni huni huni. Sasa akawa anatamani sana awe mwanamke wa kilokole. Mungu alimjibu ombi lake. Akapata mwanamke ambaye anasali, unaelewa, kwenye makanisa ya kilokole. Kwa sasa mwisho wa siku wakakutana, akaamini yeye anavyoamini kwamba wanawake wanaosali kwenye makanisa ya kilokole ni wake wazuri. Unaelewa? Alafu yeye ni muuni muuni fulani hivyo, hamjui hata huyo Mungu mwenyewe. Lakini kwa sababu tu ya hivyo kwamba anataka mke, kwa hiyo nini na nini, akabahatika kupata mwanamke anayesali kwenye makanisa ya Mungu. Sasa akamuoa. Na ile tena kwa haraka sana, kwa sababu ndo lengo lake. Unajua mtu ukishapata mwanamke wa ndoto yako, ndoto yangu nataka nimuoe mwanamke mcha Mungu anayeenda kanisani. Alimpata, akaamua kumuoa. Sasa usiniulize alivyomuoa kilichofuata huko nyumbani. Huko nyumbani hapakaliki. Hapaliki. Jamaa ambao kwenda nyumbani anafikiria anaendaje. Mwanamke kawa bamsa. Yaani kawa Mwarabu. Wanaitaga wale Mwarabu nini anamlindaga nini nini, unajua mastawi wanalindwa sana. Kwa hiyo naye kawa hivyo sasa. Beba mapanga nini, mwanamume akifanya kosa kidogo, we nitakupiga. Yaani kiasi kwamba mwanaume hawezi kufanya lolote kwenye hiyo nyumba. Simu yake ina password, anashikiwa panga. Si kwamba anataniwa. Yaani akifanya mchezo panga linaenda. Sasa unakuta anamwambia toa password kwenye simu. Hutaki nikupige? Sasa ataniagi. Kwa anamjua mke wake akisema ataniagi. Ashai kujaribu siku moja, kwa hiyo anamuogopa. Kwa hiyo utakuta sifu nataka nini andika, anataja maneno password. Mwanamke anakagua simu. Wow. Pala kitandani kulala, analala. Yaani kama vile mateka. Hata hiyo raha ya ndoa yenyewe hana. Lakini alikuwa na ndoto yake kupata mwanamke mcha Mungu. Unaelewa? Lakini sasa hivi anaishi kama mtumwa. Anaishi kama mtu ambaye sasa yani sio nikwambieje, anahofia hata kurudi nyumbani, hapendi kurudi. Yaani akisikia giza linakuja, anaogopa hata kwenda nyumbani kwake. Jinsi mke wake anavyofanya matukio mabovu. Sasa najaribu kukupa tu hiki kisa kidogo ili uweze kujifunza kwamba mke mwema hapatikani makanisani peke yake. Mungu akiamua kukupa mke mwema, sehemu yoyote anapatikana. Club, sehemu yoyote, kwenye daladala, mnaweza kukutana msibani, mnaweza mkakutana kwenye masherehe, unaelewa? Mnaweza mkakutana sehemu mbalimbali na bado mkaoana, kwenye makazi, yani sehemu mbalimbali. Kila mtu anaweza kaa kazini, mtu akapata mchumba, sijui wapi. Mke mwema hapatikani kanisani peke yake kabisa. Na si wanawake wote wanaenda kanisani pale kusali mkajua ni wema. Wengine wanaenda pale siku moja moja wameshapigika na maisha kwenda kuomba mme mwema. Naelewa? Mungu, nitazeekea nyumbani mimi, Mungu. Mungu Mme mimi. Sasa utakutana na yule, si kwamba ana imani ya kimungu, hana hofu hata ya Mungu, ila kwa sababu tu ameshapigwa, ameumizwa na mapenzi, amechoka, aenda kanisani kwa ajili ya kwenda kumwomba Mungu ampe mume mzuri. Sasa we mwenyewe ueleweki, Mungu naye amtupage mja wake. Mungu hawezi kukutendea makubwa pasipo wewe kumtendea yeye makubwa. We mwenyewe mambo yako ni waluwalu, unataka mke ambaye eti mcha Mungu, mke mstaarabu, na wenyewe na mcha Mungu wamuoe nani? Mke anachezewaga hivyo? Nye vipi? Sisi mke mcha Mungu, sikutaki wewe, namtaka mke. Hapana. Sasa unakutana mdada ndo kama nilivyokusimulia. Anaenda kule kanisani kwa ajili ya kwenda tu siku moja. Wewe ndo unamuona sana kwa Biblia yake anapita. Unasema huyo huyu ndo mke wa kwenda kuoa. Unaoa, unaenda kukutana naye ndani ni ya shida. Si kwamba mabinti ya kilokole kwamba wao hawafai kuolewa. Hapana. Msinukuu vibaya. Wanafaa kuolewa, lakini kuna baadhi ya wanawake hawaendagi pale kwa sababu ya imani na watuma, waenda pale kwa sababu ya matatizo. Na siku ukiona mabinti wamejaa kanisani kwako, ujue wengi wao pale tatizo lao kubwa ni mapenzi, kwamba wameachwa, wanaomba rudiani na mume wake, au wanaomba Mungu amletee mume mwingine. Akishafanikiwa humuoni. Kwa hiyo wewe mbovu unataka mtu mcha Mungu, anza kwanza wewe mwenyewe kumcha Mungu, alafu Mungu atakufungulia milango, utapata mcha Mungu. Mke bora yuko kanisani. Yaani mimi kitu ambacho napinga kwamba si kanisani pekee ndio kunakotoa mke bora. Mke bora yuko kila sehemu, kila mahali. Inategemea Mungu tu amekuandikia nini. Unaweza kuwa na mwanamke, jamii ikawa inamshangaa, yaani kwa matendo yake, lakini ukakuta ni mke mzuri, ni mke bora. Matendo yake ni mabovu, mabaya, machafu, lakini ukienda kwenye uhalisia wa maisha yake ni mke mzuri, tena ni mke bora kabisa kuliko hata wewe mwanamke ambaye anaenda kanisani kila siku na wanaume mkaona mimi bora ni moyo huyu huyu. Maskini ya Mungu, hilo bomu la machozi. Yaani hilo litakutoa machozi hatari. Kwa hiyo msijiaminishe hivyo, msidharau hao wanawake wengine kwa kuona kwamba eti hao wanaofanya hivi eti kwamba hawa si wanawake wazuri. Hapana. Wanawake wazuri wanajitambua vizuri, huu ni muonekano wao wa nje. Kwa hiyo sasa wanaume wamejivesha ile kwamba baby mama anavaga vimini, anavaga vidudegeni, itakuwa na hofu ya Mungu, si mwanamke mzuri na vitu kama hivyo. Mimi naweza nikawa na hofu ya Mungu, nikawa najua ninachokifanya na nikawa najua kuna Mungu. Mavazi yangu asijaji, unaelewa? Sasa nataka watu wanavaa mpaka chini, Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi kukupa mwanamke mzuri hata kama wewe kanisani, kama wewe mwenyewe si mtu mzuri. Utapewa yule mwanamke anayeendana na wewe. Mungu anatoa kitu kuendana na wewe. Kwa hiyo kama wewe ni mrevi, wewe ni mtu ambaye ueleweki, utapata mwanamke ambaye haeleweki hata huko kanisani. Kuna tabia ya mashoga, yani sisi wanawake wengi tunapenda kuwa na marafiki, tunawaamini, tunawapenda, maskini ya Mungu. Sometimes unakuta sisi wanawake tunawekeza sana kwa marafiki zetu. Unajua tumetofautiana roho. Mimi nikiwa na rafiki yangu namwamini, akiumwa najitoa, akiwa anataka shida niko tayari hata nidanganye kwa boyfriend wangu, baby, unajua rafiki yangu amepata hivi na hivi na hivi, namwamini, namsaidia. Kitu sasa ambacho huyu shoga yangu anakuja kukifanya kwangu si kizuri. Kabla sijaenda huko niangalie kwanza hapa pa kwenye kusaidiana. Kuna mashoga mwenzangu anataka wasaidiwe wao tu. Yaani kila siku wewe ndio uwe unaenda tu kutoa msaada kwake. Akiumwa uende, akiwa na shida umsaidie. Sasa wewe sasa ukiwa na shida husaidiwi. Shoga tena umepata matatizo humuoni. Shoga tena amefanya sijui humuoni, hata akikusema tu rafiki yangu pole. Lakini kwa sababu una roho ya huruma na nini utamuonea tu sawa. Shoga huyo huyo hata kwa boyfriend wake yeye hakupeleki. Lakini kwa sababu unaona ni shoga yako, unampa siri zako zote. Shoga, mimi mwenzako nina mchumba, lakini hapo hapo nina mwanaume mwingine hivi na hivi, lakini huyu ndo namtegemea. Ndio stori zetu sisi wanawake, tunapeana na mashoga. Na kwa kweli, mashoga wanaoshibana lazima washare vitu vyao. Cha ajabu sasa, tukigombana siku moja tu, utanitolea siri zangu zote. Yaani siku hiyo mimi nitabaki kuwa mtupu kwa sababu wewe tu, kwa sababu nilikuudhi. Shoga, kupasa uwe na kifua. Tuligombana sisi, lakini siri tunza basi, kwa sababu hata mimi pia nina masiri yako. Lakini utakuta wewe utaenda kunitangaza vibaya, utanitolea siri zangu, utaongea vya kuongea mpaka kweli nitaonekana mbaya. Na watu wataniamini kwa sababu wewe ni shoga yangu, tuko tunakaa pamoja. Kuna faida gani shoga kuyafanya hayo kwa mwenzio? Kwa sababu kama alikuamini akaona wewe ni mtu unaweza kutunza siri, akakupa siri, kwa nini usiendelee kuzitunza? Sasa hilo ndogo. Kubwa zaidi, mimi pengine nina boyfriend, unakuta mtu ana boyfriend wake au mume unamjua, lakini wewe kumchana kucha Kwanza utatafuta namba ya mume wake au tuanze kwanza kuongelea hawa maboyfriend. Utatafuta namba ya boyfriend wake. Utaanza shemeji mambo, kujibebisha. Yule mwanaume hana shida kwa sababu ashatambulishwa na girlfriend wake kwamba wewe ni rafiki yake. Kwa hiyo hana shida. Ataanza poa, vipi, safi, ilikuwaje, ilikuwa hivi na hivi, mtaongelea story. Sasa shoga uishi hapo, unaanza kumponda mwenzio. Nakwambia yule shoga yangu hajatulia kabisa. Shoga yangu jua hakupendi. Ana mwanaume wake, ona nikuonyeshe. Unaanza kutuma mapicha ya WhatsApp unamtumia. Umeona eh? Huyo ndo mume wake na sikio tulikuwepo. Unachukua kazi ya kina Soudy Brown, wewe tena mtoa ubuyu. Kila unakoenda na shoga yako unapiga picha. Shoga anakuamini, anakuita bwana twende sehemu fulani hivi na hivi, unampiga picha. Sometimes si kila sehemu tunazoenda wanawake tunaaga. Vingine mtu anakuambia uko wapi baby, kuna sehemu taenda baadaye kidogo au niko tu nyumbani. Kumbe huyu mtu katoka. Sasa wewe kwa sababu ni Soudy Brown, mtoa ubuyu, utachukua simu utampiga picha na mtumia. Unaona ameondoka tu kwa sehemu fulani. Mama, inahusu nini? Yaani mimi nashangaa kiukweli, napata hasira kweli. Hello, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.